Ya, kama tulivyotaraji kwamba mechi itakuwa ngumu na imekuwa ngumu kweli. Simba wamekuja kumetupa, tulikuwa tumefikiria tuwape Simba mechi lakini Simba ametupa mechi sisi. Kwa hiyo wamejitahidi katikati ya kiwanja midfielders wao kutunyima nafasi ya kwenda kufanya yale ambayo tulikuwa tumeyaplan. Hatukuwa comfortable kuhakikisha kwamba tunaweza kutoa mipira katikati ya kiwanja na kupeleka pembeni ambapo ndio kwenye nguvu yetu ambako anacheza Amos Nduumwe na upande wa pili ambapo tumemchezesha Idris Diomande. Kwa hiyo hatulinyime nafasi ya, na wakati mwingine pia tumefanya makosa mengi ambayo yamempelekea mpinzani kupata magoli. Yote kwa yote ni kwamba tunampongeza mpinzani kwa hicho alichokipata. Target yetu ilikuwa ni kupata pointi tatu, tumezikosa. Hatuwezi kukata tamaa, bado tuna nafasi kama coach kufanya kazi ya ziada kwenye kiwanja cha mazoezi. Yale ambayo mabaya yamejitokeza leo tunaenda kuyafanyia kazi kwa kujiandaa na mechi inayokuja dhidi ya wenzetu wa Fountain Gate.
Kocha ni
Ya, ukiangalia kwa msimu huu tumepoteza home and away kwa timu kama tatu kama NSN. Tumepoteza kwa TRA, tumepoteza kwa Simba, Azam na hata na Yanga. Japokuwa Azam nakumbuka tulitoa sare. Kwa hiyo mpira uko hivyo, wakati mwingine kupanga unapanga mipango kama technical, lakini matokeo yanakuja kivingine. Lakini yote kwa yote, huo ndio mpira ulivyo. Hatuwezi kusema hatuache kufanya kazi, tuendelee kupambana kama technical. Yale makosa ambayo yanajitokeza tuendelee kufanyia kazi, kwa sababu ndio kazi ambayo tumechagua. Ukiangalia kama mechi kama hiyo mechi ya Simba tumejaribu kuwazuia kwenye dakika 13 14 za kwanza, tumejaribu kuaminya kwenye maeneo ambayo tulikuwa najua wangetusumbua, lakini nao pia wamekuwa matured wakaweza kustuka ya mitego yetu, wakatumia kutulazimisha kufanya tufanye makosa makubwa ambayo yametupelekea kupata magoli. Kwa hiyo wamepata ushindi wa mara ya pili, wametufunga nyumbani kwetu, wametufunga nyumbani kwao. Mpira uko hivyo, hatuwezi kusema kingine cha kumlaumu mchezaji yoyote, ni makosa yamejitokea kama team. So kama head of technical nayapokea na wenzangu ambao niko nao kwenye bench, tena kuwafanyia kazi, na next time itafika mahali tutajua tutamkamata sehemu gani.